Hii ni HMG2.
Inaitwa TU-160 Tupolev TU-160, ikijulikana kama Black Jack kwa wanachama wa NATO. Ilianza kutengenezwa kipindi cha vita baridi. Ndege hii ilitengenezwa na Tupolev and Kazan Aircraft Production Association Bomba. Ndege hii hatari ya kivita ilitengenezwa kwa lengo moja kuu la kuweza kuzivamia na kuzishambulia sehemu muhimu za Marekani. Hii ndiyo ndege vita bomba nzito kuliko zote duniani ikiwa na uzito wa tani 275. Ndege hii inaweza kubeba silaha za kivita, mabomu ya vichwa vya nyuklia, makombora ya kushambulia yenye uzito wa tani 40. Ifahamike kuwa hakuna ndege vita ya bomba yenye kuweza kubeba silaha nzito namna hiyo kwa sasa, labda kama ipo kiwandani ikitengenezwa. Inaaminika kuwa jumla ndege vita hizi 39 zilitengenezwa, lakini kutokana na gharama kubwa za uendeshaji na matunzo ya jeshi la wanahewa la Urusi, inasadikika kuwa na jumla ndege hizi takriban 16 tu kwa sasa, na zipo aina 8 ya ndege hizi. TU-160 ama Tupolev TU-160 ilipaa kwa mara ya kwanza mwaka 1981, na baada ya kuona haijakizi matakwa kama walivyotarajia wahandisi wake wa ndege hii, waliingiza tena kwenye service mwaka wa 1987. TU-168 inaweza kufanya kazi katika hali yeyote ile ya hewa, iwe mchana ama usiku, na inaoperate katika latitude zote za kijiografia. Ina mfumo wa kuijaza mafuta ikiwa angani, na pia ina injini nne za turbofan. Inakimbia kwa mwendo kasi wa kilomita 2220 kwa saa. TU-160 ama Tupolev TU-160 ina mfumo wa kubeba makombora masafa marefu ya kushambulia aina ya KH-55 na KH-15. Pamoja na mambo mazuri iliyo nayo hii ndege hatari ya kivita, bado ina mfumo hafifu wa rada, hivyo kuwapa uwezekano wa maadui wake kuiona kwenye rada zao. Ndege hizi za TU-160 takribani 19 zilibaki nchini Ukraine baada ya kuvunjika kwa muungano wa Kisoviet USSR mwaka wa 1991. Nchi ya Urusi ilijitahidi kuzirudisha ndege hizi kwa makubaliano na Ukraine. Hatimaye ndege hizi 8 kati ya 19 zilirudishwa nchini Urusi mwaka wa 1999 na zingine zilizobaki zilifanywa kama scraper kwa makubaliano yaliyoongozwa na Marekani. Kuanzia mwaka wa 2014 ndege hizi zilifanywa matengenezo na maboresho ikiwemo kurekebisha mfumo wa rada. Inategemewa kuwa mwaka huu 2020 ndege zote hizi zitakuwa zimekamilika. Pia pamoja na marekebisho hayo, pia Urusi imeamua kutengeneza version mpya ya ndege hizi itakayojulikana kama TU-160M2 ambayo itakuwa imara na ya kisasa zaidi ya hii iliyopo. Projekti hii inaendelea kwa sasa na inatarajiwa kukamilika baada ya miaka michache tokea sasa. Marekani itumia udhaifu wa kuvunjika kwa muungano wa Kisovieti USSR kumrubuni mshirika wake Ukraine na kuzinyaka ndege tatu za TU-160 na kuzigeuza kuwa TU-16SK kwa ajili ya Space Vehicle Launching. Sifa zingine ilizonazo ndege hii ni kuwa inaweza kupaa angani kwa masaa 15 mfululizo bila kujazwa mafuta kama itakuwa inakimbia kwa kasi ya kilomita 850 kwa lisaa. Pia ina uwezo wa kujazwa mafuta tani 130 kwa mara moja tu. Inapaa umbali wa futi takriban 3003 sawa na mita 9145. Mwaka wa 2010 ndege mbili za TU-160 zilivunja rekodi ya kufanya patrol ya masaa 23 mfululizo bila kutua ardhini. Hizi ni ndege za TU-160 ama waweza kuzita Tupolev TU-160 kutokea nchini Urusi, ambazo zilikuwa ni za muungano wa Usoviet, yani USSR.
Hii ni HMG2.